Kwanza ni uzinduzi wa mkutano huu wa tatu wa kimataifa ambao unahusu utafiti, elimu na mambo ya ubunifu. Eneo la pili ni uanzishwaji wa sherehe za miaka 50 yatokea kuanzishwa chuo chetu cha NIT, chuo cha usafirishaji. Eneo la kwanza kama mnavyojua ni linahusiana na utafiti ambalo ni mkutano muhimu kwenye sekta ya usafirishaji. Sekta ya usafirishaji ndiyo uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yote. Na kwa kulijua hili, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele cha kipekee katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Na Watanzania wengi wamefaidi ama wanafaidia usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma kwa SGR. Naamini kila mmoja wenu hapa ameona tofauti kubwa iliyokuwepo wakati tunatumia masaa 9 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa mabasi, na leo tunatumia masaa matatu, matatu na nusu. Haya ni mabadiliko makubwa yaliyotokea na hayakutokea bure. Haya ni maono makubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La pili ambayo tumelizungumza ni uanzishwaji wa sherehe za NIT. NIT imeanza mwaka 1975. Kalikuwa ni taasisi kadogo. Leo hii kimekuwa taasisi kubwa kupigwa mfano hapa kwetu Tanzania, pia na Afrika Mashariki na Kati. Leo tunaanzisha Center Excellence kubwa sana pale ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka karibuni bilioni 50 kwa ajili ya kuanzisha center ile Excellence. Katika Afrika Mashariki haipo popote pale. Lakini la mwisho ambayo nimeligusia pale, tunafanya tafiti nyingi Tanzania. Tunafanya tafiti kwenye maeneo mbalimbali. Lakini changamoto vile vile zipo kwenye sekta ya uchukuzi. Tunaamini tafiti zinazofanyika kama tutaweza kuzibadilisha vizuri na tukazifanya kwa vitendo, itaweza kutatua matatizo mengi yanayokabili kwenye sekta yetu ya uchukuzi. Kwanza, haitakuwa maana kama unajenga miundombinu bila wataalamu. Kwa kulijua hilo, serikali ndiyo tumewezesha taasisi zetu za NIT kwanza kutayarisha wataalamu kwa ajili ya sekta ya usafiri na usafirishaji. Miaka michache iliyopita mpaka sasa marubani wengi walikuwa wanafanya kazi wanaenda kufundishwa nje ya nchi. Leo hii tumeanzisha kozi maalum ambayo itafundisha vijana wa Tanzania kwa ajili ya kuwa marubani. Unajua kozi ya rubani unazungumzia milioni 100, milioni 150 nje, lakini hapa itafanywa kwa bei rahisi na itakuwa na viwango vya European standard. Kwa kweli tunaamini kwenye eneo lile tunaenda vizuri. Eneo la reli tunaenda kujenga vyuo viwili vya reli. NIT nafikiri watafanya hiyo kozi, lakini na reli wenyewe wanakuja na chuo dedicated kwa ajili ya kufundisha wataalamu wao wanaohudumia huduma ya reli. Bandarini tunacho chuo chetu na tutaendelea kuviboresha, na vyuo vingi hapa nchini tunaendelea kuviboresha kuhakikisha kwamba sekta ya uchukuzi sasa tunajenga miundombinu lakini inaendana na wataalamu ambao wanahitajika. Kwa miaka 50 iliyopita NIT wamefundisha wanafunzi wengi, na kila eneo unalokwenda, whether kama unaenda serikalini, unaenda private sector, wanafunzi waliotoka NIT ndio wanafanya kazi hizo za kuendesha sekta ya uchukuzi.
Leo kuna haya matukio mawili, sitaki tena kurudi tena huko, kwamba kuna ufunguzi wa hili kongamano, pia tunaanza sherehe za kuhitimisha miaka 50. NIT ilivyoanza ilianza na wanafunzi 78. Leo ninavyoongea tuna wanafunzi 17,000 na kidogo. Hayo ni kozi ndefu, lakini wa kozi fupi kila mwaka tunatoa mafunzo kwa wanafunzi ya takriban 10,000. Sasa haya ni maendeleo makubwa sana, lakini sasa hivi serikali imetuwezesha, tuna vifaa vya kisasa na chuo chetu sasa hivi kinatambulika kimataifa. Tuna ithibati ya TCAA, tuna ithibati inayotambulika na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo wanafunzi wanaosoma hapa kwetu watakuwa na viwango vya kimataifa na wanakubalika kimataifa. Sasa kama tulivyosema, tutazindua hiki kituo cha umahiri cha usafiri wa anga na operesheni za usafirishaji, ambayo itakuwa ni tukio mojawapo katika kutimiza miaka 50. Ni kituo cha kipekee, ni kituo ambacho sasa tumeshaingia makubaliano na taasisi nyingi za kimataifa katika kutoa mafunzo kwa ajili ya wataalamu wa usafiri wa anga. Lakini hiyo tu haitoshi, serikali hii imetuwezesha tunafungua campus kule KIA kwa ajili mahususi kwa ajili ya mafunzo ya marubani. Sasa hivi ninavyoongea mkandarasi tayari ameshaanza ujenzi. Tunafungua campus nyingine kule Lindi mahususi kwa ajili ya wataalamu Wa usafiri majini, yani maritime, na pia tumeshaanza ujenzi mwaka huu. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana ya Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji. Kama mnavyoona, miji yote ni inakuja kuwa na kwenye satellite cities. Sasa satellite cities lazima ziwe na usafiri wa uhakika. Sasa kama mnavyoona, serikali imewekeza kwenye miundombinu ya usafiri wa haraka, yani BRT kama mnavyoona. Na wiki iliyopita, kama mnakumbuka, Waziri Mkuu pamoja na Chuo cha Taifa tulienda kuangalia mabasi yale 99 ambayo yameingia naanza ruti ya Dar es Salaam ya mjini kwenda Mbagala. Sasa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kimepewa jukumu ili kuhakikisha hii miundombinu iliyopo kinatoa mafunzo kwa madereva mahiri wa mabasi yale. Yale mabasi sio ya kawaida. Kwa hiyo ni mabasi ambayo yanahitaji pia mafunzo. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea tumeingia makubaliano na Moffat ambao wameingiza yale mabasi 99 na mafunzo ninavyoongea saizi yanaendelea. Kwa hiyo muda sio mrefu nafikiri serikali, kwa sababu haya makampuni yanaingia zaidi na zaidi na hizi miundombinu ya barabara hapa mjini inaimarika na inakamilishwa, naamini kabisa changamoto ya usafiri hapa Dar es Salaam itapungua. Na kama mlisikia, Mheshimiwa Rais alizindua ili ring road ya Dodoma. Kwa hiyo miji yote mikubwa serikali inakusudia kuweka kama satellite city ambazo zinakuwa na usafiri wa uhakika.
Naitwa Dr. John Mahona, ni meneja wa kampuni ya Tanzu ya chuo cha usafirishaji. Inaitwa National Institute of Transport Company Limited. Kampuni yetu ni ku commercialize kazi zinazofanyika NIT, kuzifanya kuwa za biashara ili tuweze kusaidia Watanzania kwa ajili ya kutengeneza magari, logistics, transport na ICT. Tunatumia walimu wetu wa NIT ili kufanya hizi kazi. Magari mengi yanaongezeka sana kwa nchi yetu, sio magari tu, na mashine zinakuja za kitaaluma za kisayansi sana sasa hivi. Teknolojia yake iko juu sana. Kwa hiyo tunaweza kusaidia Watanzania kutengeneza magari ya kisasa na mitambo ya kisasa ili iweze kufanya matengenezo hapa Tanzania kwa urahisi zaidi. Tumejipanga sasa kwa sababu na wafanyakazi kama sita ambao wote wamesomea vizuri sana NIT na tumewapeleka kujifunza mafunzo mazuri ya magari ya kisasa. Tutatumia spare hizi ambazo tunaziagiza ambazo ni genuine spare. Bidhaa tunaziagiza kutoka nje kwa sababu Tanzania tutengeneze spare. Kwa hiyo tunapata spare kutoka nje na ile utaalamu kutoka kwetu ndani.